Yes, bana, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho leo hii kimenikutanisha na superstar, super striker, mfungaji wa muda wote hapa visiwani Zanzibar, Ibrahim Hamad Ahmada Hilika. Mimi London Boy. Hii ni Mshindo TV. Kama hauja subscribe, make sure unafanya hivyo sasa hivi ili kuhakikisha haupitwi na chochote kile ambacho kinatokea hapa Mshindo TV. Bana, tupo na Hilika na tutaongea mengi sana. As you know, ndo mfungaji pekee ambaye mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya PBZ Premier League hapa visiwani Zanzibar ndiye ambaye anaongoza kwa magoli na ndiye mfungaji wa muda wote. Kuna rekodi ambayo ameiweka pale haijafikiwa na mfungaji yoyote yule mpaka hivi sasa. So tutaongea naye mengi sana, utafahamu vingi sana career yake, wapi ameanzia, na kama utakuwa unakumbuka kipindi fulani hivi alikuwa akitumikia kule upande wa Tanzania bara, kuna timu ambazo alichezea kule, lakini this time yuko hapa Zanzibar. So tutaongea mengi na utajifunza vingi sana kutoka kwake Hilika, Ibrahim Hamad Ahmada Hilika. Hii ni Mshindo TV, tupate short break and then tukirudi tutakuja kujifunza mengi sana kutoka kwa Hilika.
Kina mama naanza kuwaelewa. Wakati umefika sasa kwa jamii yetu kuondokana na mtazamo potofu kwamba wanawake hawafai kuongoza. Matokeo yake tunapaswa jamii kwa ujumla kuwaunga mkono kina mama wote wenye nia na ari ya kugombea nafasi mbalimbali au kuteuliwa nafasi mbalimbali, ziwe za kisiasa au za kiserikali. Tuwaunge mkono jamani.
Kuna haja ya kuwepo sera ya jinsia katika vyama vya siasa ili kutoa fursa sawa kwa wanawake na wanaume katika kugombea nafasi za uongozi. Ujumbe huu umeletwa kwenu na TAMWA kwa kushirikiana na ubalozi wa Norway.
Tumerudi kutoka short break na kama alivyokuambia hapo mwanzo tupo na Ibrahim Hamad Ahmada Hilika, superstar, super striker, mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu PBZ Premier League hapa visiwani Zanzibar. Na Hilika, inakuaje ndugu yangu?
Salama mko.
Mnyama uzima upo?
Hujambo? Uzima upo sasa.
Mimi nakufahamu kama Ibrahim Hamada Ahmad Hilika, mfungaji bora wa muda wote ya visiwani Zanzibar. Labda kwa faida ya mtazamaji wa Mshindo TV ungejitambulisha zaidi mwenyewe, Ibrahim Hamad Ahmada Hilika ni nani? Kwa kifupi sana, wapi ameanzia mpaka hapa alipo?
Kwa jina anaitwa Ibrahim Hamadi Hilika, ni mchezaji wa Zimamoto na mchezaji pia wa timu ya taifa Zanzibar pamoja Taifa Stars. Na nashukuru kwa ujio wenu kwa siku ya leo. Nimejivunia sana kwa siku ya leo.
Watu wanataka kujifunza. Tunamwona Hilika yuko hapa, Hilika anafunga kila mechi, Hilika anaeka, ni top scorer wa muda wote wa ligi kuu hapa PBZ Premier League Zanzibar. Labda nataka tuanze kwenye safari yako, wapi umeanzia mpaka kufikia hapa ambapo upo hii leo?
Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo na nimeamka salama kiafya. Pia najivunia sana kwa uwepo wenu. Na safari yangu ya mpira ilianzia Manifresh, ni timu moja tu Manifresh. Na baada ya kutoka hapo Juvenile nikaenda zangu tena Juvenile, timu yangu inaitwa Aston Villa. Hiyo na Kamboribori na Aston Villa kwa Tonga, nikapiga msimu kama miwili mitatu Juvenile hapo. Baada ya kupiga hapo nikaenda zangu Chris ya hapa hapa Zanzibar, ni ipo Migombani. Nikacheza Chris msimu mechi kama 12 hivi.
Ile ambayo ni coach Richard alikuwa na coach.
Richard ndio alikuwa yeye ni kocha msaidizi, ilikuwa kuna kocha mkuu. Kocha mkuu alikuwa mchezaji wetu wa JKU anaitwa Post.
Okay.
Ndio alikuwa ndio kocha wetu mkuu na alikuwa ni kocha mzuri tu, anafundisha vizuri. Na badala Chris kucheza mechi 10 sikosei, ikaja timu ya Zimamoto. Ndani nacheza mechi huku na lakini dirisha halijafika la usajili, Zimamoto kwa shantilia mdomo, bwana sasa nakuhitaji wewe, kama una kitu utatusaidia kwenye timu, nitaweza huku Premier kuna shughuli ngumu.
Ndio.
Lakini Mungu kanijalia, wamekuja faa, tumekubaliana na nikamaliza, nikawaomba nimalize msimu Chris. Mungu kajalia nimemaliza msimu fresh, nikajiunga na Zimamoto
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi labda?
miaka 18.
Miaka 10, yani ni kinda.
Ni kinda sana, mdogo sana, na miaka 18. Badala hapo nikaenda Zimamoto. Sasa badala ya kuza Zimamoto nikapata fursa ya kuchukua timu za vijana under 17 zile under 20, nikabahatika kucheza timu za taifa zote zile, tena Tanzania bara, kwa sababu ilikuwa Zanzibar hamna.
Ndio. Zile timu za taifa zile. Okay.
Zanzibar ilikuwa kuna Coca-Cola, kuna Omiseta, kama hivyo, kama sikosei. Ni mashindano mawili tu. Kwa hiyo vijana ili uonekane zaidi ilikuwa lazima uende Dar.
Twende da, yeah.
Na nashukuru nilipata bahati ile, nikaenda zangu Dar nikapiga.
Kurudi kucheza timu ya taifa nikapata safari kama 8 kwa sikosei, kenda Qatar, Nigeria, safari nyingi tu, Kenya, Uganda, safari nyingi nilienda. Kwa hiyo pia nilipata experience fulani ikawa inanisaidia kurudi kwenye timu yangu ya Fire, nikaendelea bidii, nikawa napata nafasi japo sitegemewi sana, lakini na ikiingia nilikuwa naonesha kitu.
Lakini ukipewa nafasi unafanya kweli.
Kwa hiyo nikacheza Fire msimu kama 7 kasikosei kwa 8, ikatokezea bahati ikaenda ikaja timu ya taifa ya Zanzibar ile ya nini CECAFA ile, tukacheza CECAFA. Badala ya kucheza CECAFA nikapata nafasi ikaja timu ya Kongo Bukavu Dawa.
Okay. Okay.
Ikaja Bukavu Dawa Kongo, badala kuja Machakos ile nikacheza Mapinduzi pale nikachukua mfungaji bora.
Baada ya kurudi ile Machakos.
Baada ya kuchukua mfungaji bora akaja timu ya Kongo ile, nikaenda zangu Kongo nikacheza msimu mmoja. Baada ya kucheza msimu mmoja timu kule kocha nani boss wetu kama vile Mo mfano au mfano boss wa timu kama vile boss wa EF.
Yani boss wa timu.
Kwa hiyo akiondoka anaondoka na wachezaji wake. Kwa hiyo alibahatika boss kuondoka. Kwa hiyo baada ya boss kuondoka, mimi nikaona haiwezekani kukaa huku kwa sababu timu ilibakia ni watu wa nini tu, ni kama Taifa Jang'ombe ni timu ya mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo haina boss. Kwa hiyo nikaona kwa maslahi yangu mimi binafsi hapo bora nirudi nyumbani nikajitafute tena, naamini kama riski itakuja basi.
Ikabidi tu bora nirudi nyumbani.
Nikaenda zangu Kongo, baada ya Kongo kurudi huku nikacheza tena Zimamoto. Baada ya kucheza Zimamoto ikaja timu ya Mtibwa, nikaenda zangu Mtibwa, nikacheza Mtibwa msimu mmoja na nusu kama sikosei, kwa sababu nilicheza msimu mmoja ikatokeza matatizo binafsi, nikawa sijapata tena kurejea raundi ya pili kwenda kucheza.
Okay, ulicheza ni first round tu
Nilicheza first round moja nikarudi Zanzibar, ikatokeza emergency kwenye ofisi yangu kwenye taasisi, kwa hiyo sijapata tena fursa ya kwenda ya kutoka.
ya kwenda kuendelea.
Bahati nzuri mbaya nikakaa kama wiki 6, badala wiki ya 7 ile timu yangu ya Mtibwa ikaenda playoff.
Okay.
Badala ya kwenda playoff nikacheza playoff ile mechi ya mwisho na Transix Camp wale. Nikacheza nikabahatika kufunga magoli 3 na timu yangu ya Mtibwa nikaibakisha daraja.
Okay. Kwa hiyo wewe ndo ambaye ulifunga na timu ikabaki daraja.
Ya msimu wa timu ikabaki daraja. Na msimu unaofuata nikacheza, nikaanza Fire raundi ya kwanza, raundi ya pili nikaenda zangu Polisi Tanzania. Bahati mbaya timu ilishuka, ndio kari yangu ya mpira, kodi zangu Zanzibar.
Ukarudi tena
Kwa hiyo kari ya mpira yangu ilifikia hapo mpaka sasa.
ilikaa hivyo. Kuna kasumba ya maneno ya mtaani wanasema wachezaji wengi wanaotoka Zanzibar mara nyingi wakienda kule Dar es Salaam ama Tanzania huwa hawadumu na timu. Yani wakienda wanapenda tu ile maisha ya nyumbani hapa hapa. Hata zinapokuja riski za kwenda kuchezea kule atacheza tu msimu mmoja atarudi nyumbani. Atacheza msimu mmoja atarudi nyumbani. Hii kwa experience yako kama Hilika unaizungumziaje?
Hapana, hiyo inatokana na situation ya mtu na mkataba wa mtu, kwa sababu kuna wengine mshabiki hakuwa hajui mkataba wa mchezaji. Sawa, na hakuna mchezaji anaotaka kuondoka kwenye maslahi mazuri akaenda kwenye maslahi mabaya, sio kweli. Yaani kutakuwa kuna kitu kimemkuta. Ni emergency hizo sisi zimemtokezea, muda ishamtokezea, Fei imemtokezea, na wachezaji binafsi kina Zguti ishatokezea, kina Boy, yani mchezaji, kila mchezaji inategemea na mkataba wake alivyofunga na timu, kwa sababu kama mimi nina taasisi yangu ya Fire. Fire haiwezi kuniruhusu miaka miwili au miaka mitatu mimi nikasaini timu, hamna.
Okay.
Itakuja itakuwa mwaka misimu miwili au msimu mmoja nikatumikie, alafu nitarudi kazini.
Kaitumikie unarudi. Yeah.
Wengine raia ndio wanakuwa wanakosana kwenye mikataba, kwa sababu kwa mkataba wake unaisha, lakini kwa vipengele hawajatimiza timu au mchezaji, ndio hapo wanakuwa wanakosana.
Okay.
Lakini hakuna mchezaji ambaye anataka kutoka kwenye malengo aje ilikuwa hakuna malengo, sio kweli.
Hilika na Fire naweza nikasema ni damdamu kwa sababu wengi wanaamini bila Fire pengine tusingemuona Hilika huyo ambaye tuko naye hii leo. Labda vijana unawaambia nini sasa? Yani kuweza kustay kama hivyo na timu muda mrefu, yani Hilika anakuwa na Fire, yani tunaweza tukasema Fire imepata jina kupitia Hilika. Huenda ni kubwa, lakini Hilika kama amebrand zaidi. Vijana wengi wanashindwa kufanya hivyo. Shida iko wapi unahisi?
Kwanza vijana wajue kama mimi ni askari, ni askari wa zimamoto, na siri ya kukaa sana zimamoto ni kujitunza, ni kujifahamu jinsi gani mimi nahitaji nisaidie timu yangu na jinsi brand yangu ilivyo. Yani nikifanya bidii, yani zimamoto na yayo itazidi kuwa kubwa, kwa sababu mimi nitapata kuonekana matimu ya taifa wapi. Kwa hiyo mimi naamini kujitunza kwangu na kukaa vizuri na viongozi, kukaa vizuri na wachezaji wenzangu ndio ninachofanya mpaka leo nikawa Fire na Fire ikawa kubwa na mimi nikawa mkubwa zaidi kupitia Fire.
Ligi kuu sasa hivi ndo top scorer na ndo tunaelekea tena kumalizika malizika hivyo kwa ligi. Inakuwaje Hilika kila msimu akicheza lazima akae pale juu? Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kukaa juu ni kujitunza sana.
Yaani Faza anakuambia tena hakuna kitu chochote kile bila kujitunza. Mchezaji lazima ujitunze, ujijue una muda gani wa kufanya mazoezi, mazoezi binafsi. Bila mazoezi binafsi muongo, utajidanganya.
Sawa. Bana tupo na Ibrahim Hamad Hilika kama alivyokuambia hapo mwanzo. Hii ni kipindi maalum na tunajifunza mengi leo kutoka kwake. Kama unavyojua ni mfungaji bora wa muda wote wa hapa ligi kuu ya visiwani Zanzibar, na tupo naye pia. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuendelea na vingi sana, utafahamu vingi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Hemed Abdulrahman, unaweza kunifollow pale pale Instagram natumia I'm London Boy.
Kina mama, naanza kuwaelewa. Wakati umefika sasa kwa jamii yetu kuondokana na mtazamo potofu kwamba wanawake hawafai kuongoza. Matokeo yake tunapaswa jamii kwa ujumla kuwaunga mkono kina mama wote wenye nia na ari ya kugombea nafasi mbalimbali au kuteuliwa nafasi mbalimbali, ziwe za kisiasa au za kiserikali. Tuwaunge mkono jamani.
Kuna haja ya kuwepo sera ya jinsia katika vyama vya siasa ili kutoa fursa sawa kwa wanawake na wanaume katika kugombea nafasi za uongozi. Ujumbe huu umeletwa kwenu na TAMWA kwa kushirikiana na ubalozi wa Norway.
Okay bana Hilika, naomba tutembee tembee kwa sababu najua hii miwanja ni mipya. Tumeizindua hapa siku si nyingi. Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alijitahidi kuijenga hii miwanja, na kama unavyoiona wewe ni mchezaji mkubwa, unapoona pichi kama hizi huwa unaona nini?
Kwanza najivunia sana kuona pitch kama hizi kwa sababu naona maendeleo yanazidi kuwa makubwa kwenye nchi yangu. Kwa hiyo hicho ni jambo la kujivunia sana kuhusu vijana wenzangu wanapata miwanja kama hii, kwa sababu miwanja kama hii kipindi cha nyuma ilikuwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nashukuru
Enzi zenu pengine hamkuikuta miwanja kama hii.
hatuvikuti viwanja kama hivi. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi tunapata viwanja kama hivi. Kwa hiyo fursa pia zipo nyingi, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Amani ipo mingi, Kisakasaka hapa sawa. Kwa hiyo naamini Zanzibar tukiendelea kama hivi, basi naamini tutapiga hatua sana na vijana watazidi kuonekana zaidi. Yeah.
Sawa. Nilikuwa nazungumzia pale wachezaji wa mpira mara nyingi tumekuwa tukijiita majina mengi sana. Hilika umekuwa ukijiita Simba kama sikosei. Siku hizi silisikii hili jina. Liko wapi? Ama tumeamua kuacha kwanza tubaki na hii Hilika tuisimamishe zaidi.
Yaani unajua kila umaarufu
Na ilitokea wapi mpaka ikaja hii Simba?
Simba ilitokea timu ya taifa. Ni Simba linipa kocha Morocco.
Okay.
Kwa sababu kila siku ananiambia wewe huwezi kuwa Simba bwana, wewe swala. Kwa hiyo siku nakumbuka tunawafunga Kilimanjaro Taifa Stars kule, ndio siku hiyo akanambia bwana, leo ndo Simba, leo nimekupa rasmi jina la Simba.
We Simba.
Kwa hiyo watu wengi kwa wachezaji wenzangu wa Heroes wale wakalisupport lile jina ya kweli sahihi.
Wakaanza kuja Simba.
Kwa hiyo jina hilo lilitokana na kocha Morocco.
Okay. Huwa unawasiliana na wachezaji wenzio labda ambao wapo kule mainland Dar es Salaam?
Yani haivuki siku mbili lazima nipige Fei, Abali, Muda, kina yani wachezaji karibia wote tunapata ushauri, tunashauriana kuhusu timu yetu ya taifa, tunashauriana sisi wenyewe binafsi, bwana engeza hichi lika, kamuda engeza hichi, mbona hichi sikioni? Ya tunashauriana sana kwa sababu tuko pamoja kila muda. Yani hakuna katika watu wanaopendana kama Wazanzibari.
Okay.
Na yote hayo yanakuja vipi? Timu ya taifa ya Zanzibar. Yani kikwepo timu ya taifa ya Zanzibar, tukipata zile mechi ndio unapata kuona majina yetu yanavyohiti. Ya kwa sababu hata mimi bila kuonekana ile timu ya taifa ya Zanzibar ya Machakos, watu wengi wangejua Hilika anacheza fire tu.
Sahihi. Ile ya Machakos ile.
Hilika anacheza fire tu, lakini pale ndio unapojulikana kama okay, kumbe Zanzibar kuna player wako serious, wanataka matuzo, wapate timu za serious, wapate kuonesha uwezo wao. Ya.
Unahisi ikitokea mwekezaji sasa hivi anakuja hapa visiwani Zanzibar kwenye upande wa football akitaka kuwekeza, unamshauri cha nini cha kwanza awekeze?
Kwanza nitakwambia ikeze kwanza timu ya taifa. Timu ya taifa Zanzibar, kwa sababu timu ya taifa Zanzibar ni wachezaji wanapata kubustiwa, ni mchezaji ambaye anapata kujulikana okay, ya huyu kishafika hatua, kwa sababu ukifika national team ni mchezaji ambaye pale unapata ukifanya kitu tu basi kinakuwa rahisi kufika sehemu mbali. Yeah.
Sawa. Ulikuwa unasema unaongea na wachezaji wenzio. Hapa kipindi cha nyuma mitaani nilikuwa nasikia sana kauli wanasema kuna mabifu yale ambayo mko mkekeana, yani wachezaji kwa players. Labda wewe naweza nikasema labda mfano na Muda na Fei kina Boy Guti, mnakeana yale matabaka kwamba okay, mimi ni mimi, wewe ni wewe. Kuna zile bifu ambazo zilikuwa zikiendelea kwa players. Hiyo ni kweli kwanza zipo hizo?
Kitu hicho kipo, labda mtu anahisi tukija kucheza mechi mfano tushamaliza labda tukimaliza ligi tofauti, si unajua kila mmoja na mshabiki wake.
Yaani mkikutana zile timu tofauti tofauti.
Kwa hiyo pale mtu anakuwa anachukulia oya Bui, mimi wangu Bui, mimi wangu Kitanda, mimi wangu Ilika, mimi wangu Banka, mimi wangu ya vile ndio inatokana na vile kama ushawishi, lakini si inakuwa tunayo sasa.
Mbona kama mambo ilika.
Sasa inakuwa najua hao wote washabiki wetu wa national team na kila mmoja anataka sisi tufanye vizuri ili national team iwe nzuri. Kwa hiyo na kutoa hofu, sisi hatuna matabaka kwa sijui hivi hamna.
Okay.
Na ndio maana timu yetu ya Zanzibar tukiitwa leo, yani unaona hype, unaona yani muunganiko, yani kama tulikutana miaka 8 iliyopita nyuma.
Nyuma huko combination iko vile vile.
Kumbe unavisha niko vile vile, na hata umeona ile juzi tumefungua uwanja, yani tumecheza na Kilimanjaro wale, lakini hujaona tofauti sana kwa sababu tuko pamoja, tunapendana.
Juzi ya.
Na bila mapenzi naamini tusingefanya vizuri, yani kila mmoja angekuwa anacheza vyake binafsi. Kwa hiyo naamini kitu hicho ndio tumetupa umoja, tunashirikiana sana, na ndio maana mpaka sasa hivi tunatoboa.
Kiungo kama Feisal Salum Abdallah Fei Toto ni miongoni mwa viungo bora sana sasa hivi wazao hapa visiwani Zanzibar, naweza kusema pia na Tanzania kiujumla, sababu ni na magoli 14 kama sio 13 sasa hivi ligi kuu kule NBC. Ukiamua umshauri kiungo kama Faisal ama umzungumzie, unamzungumziaje?
Fei ni mchezaji bora kwa sasa, ni mchezaji mzuri sana, na si kwa sasa, na hata huko nyuma tulipopita Fei ni mchezaji mzuri, lakini si unajua kila ikifika level, kwa hiyo pale ndo unapata kuonekana okay, huyu kumbe ana kitu. Mimi cha kumshauri Fei aongeze bidii, asifanye kitu ambacho tofauti na mpira, aendelee kusimamia na malengo yake, naamini atafika mbali zaidi, kwa sababu ni kwa sasa hivi tunamwangalia kwa midfield, yeye muda machezo, wapo wachezaji wengi tukina nani hao Shehani nani wanakuja vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wachezaji wenzangu tuongeze bidii ili tufanye vizuri zaidi. Tukifanya vizuri na taifa letu tunapata kunufaika zaidi.
Chochote kile cha mwisho cha kuambia mashabiki wanaotazama kupitia Mshindo TV?
Ninachowaambia washabiki ni watu support wachezaji, sisi ni wachezaji wao. Kwa hiyo ukiona tatizo lolote binafsi, mwite mchezaji, mwambie wachezaji sasa tuna matatizo, ni tuko fair tu, tunachukua mawazo tofauti. Kwa hiyo mawazo yenu ndio yatatufanya sie tufanikiwe, na support yenu itatufanya sie tufike mbali. Kwa hiyo ninachokiomba tuzisupport timu zetu hizi na tuisupport timu yetu ya taifa ya Zanzibar, na pia tumefungua jezi juzi na tunaomba waziri nani umetuambia, rais wa nchi katuambia tuzitangaze jezi zetu.
Yeah.
Naomba kwa washabiki wa Zanzibar tuzitangaze jezi zetu, kwa sababu nategemea mwezi wa 7 kesho kutwa tuna CECAFA. Kwa hiyo naamini tukinunua jezi kwa wingi ni itapendeza zaidi mpaka Zanzibar yetu itazidi kusonga mbele.
Itapendeza.
Kwa hiyo ninachoshauri tusapotiane, tusivunjiane, tusivunjike moyo au msituvunje moyo. Sisi ni wachezaji, mapungufu yapo kibinadamu, kwa hiyo ya kuweka sawa ni nyinyi na walimu wetu. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.
Tutakutana tena muda mwingine. Naitwa Ibrahim Hamad Ahmada Hilika, ni mfungaji bora wa muda wote hapa ligi kuu visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Hemed Abdulrahman. Unaweza kunifollow pia pale Instagram, natumia Amlada. Instagram natumia nani?
Stahilika.
Instagram natumia Star Hilika.
Ibrahim Stahilika.
Unaweza ukaingia pia ukamfollow page yake na ukaona mengi sana, ukaona magoli ya ajabu yanavyofungwa na Hilika. Wanasema bana, mpira bila vitu fulani hivi vya kwenda kwa babu sijui nini hivi hauendi. Hilika vipi? Tunafanya fanya ama ndo tunatumia uwezo na kipaji chetu?
Amna imani hiyo mimi sina. Mimi imani yangu ni kusoma dua sana tu. Dua kweli nasoma sana, kama dua uchawi basi da. Basi mimi imenikolea sana.
Bwana, nikwambie tu good time.
Dua.
Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki maalum. Nilikuwa na Hilika na umemfahamu na umesikia mengi sana kutoka kwake. Mimi nikwambie tu sio mwisho, utakuwa naye siku nyingine utafahamu mengi pia kutoka kwake. Kisha unatufollow pale Instagram tunatumia Mshindo TV, lakini pia kusubscribe YouTube tunatumia Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.